Neno la leo la kuondoka nalo hapa, hakikisha katika maisha yako unakuwa chanzo cha furaha ya watu. Usikubali watu wakawa wana manunguniko makubwa juu yako. Inapunguza thawabu, inapunguza baraka mbele ya macho ya binadamu wenzako na mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Jambo la leo mlilofanya ni jambo la kimungu, ni jambo la huruma, na mmekuwa sehemu ya furaha ya wanafunzi walioko hapa. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie mkafanye makubwa zaidi sana.
Mheshimiwa Waziri, kabla hujaja niliongea jambo ambalo lilikuwa ni umuhimu wa ushirikiano kati ya jamii na vyombo vya usalama. Wenyeji wa Dodoma mmeonyesha kwamba kwa vitendo mnaupinga uhalifu wazi. Kwa sababu gani? Picha Mheshimiwa Waziri iliyoonyesha kwenye kikundi chao kuna maafisa wa polisi, wa magereza, lakini na mheshimiwa mbunge. Wanaonyesha moja kwa moja wanaiunga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono kwenye utekelezaji wake wa majukumu, lakini pia mnaviunga mkono vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu mnajua dhamana ambayo tumepewa na nchi ni kwa ajili ya wananchi, na wananchi wenyewe ni wenyeji wa Dodoma. Kwa hiyo hilo tunawashukuru sana. Lakini kubwa kwa upande wa jeshi la magereza, Dodoma Legends mmefanya jambo moja ambalo kwetu sisi hivi hatuviiti ni msaada, hivi tunasemaga ni ushirikishwaji wa jamii katika dhana ya urekebu wa mfungwa au urekebishaji wa mhalifu. Na asubuhi niliwaambia mapema kabla ya game kwamba mhalifu haadhibiwi, mhalifu anafanya nini? Anarekebishwa. Kwa hiyo na nyinyi mmechangia kwa namna moja au nyingine yule mhalifu ambaye anarekebishwa kwenye urekebishaji pamoja na jeshi la magereza. Tuwashukuru sana.
Niomba na mimi kujiunga naye mwenyekiti ulinikubalia ulivyokuja ofisini. Mimi nishukuru kwa kweli kwa niaba ya jeshi la polisi, na sisi tumeshirikiana na nyinyi, nikiwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, na hakika nimewakilisha polisi wote, maofisa wakaguzi kwa kuja kwao. Nimebeba askari nyuma yangu, na niseme hili swala zuri sana, niwapongeze. Ni moyo wa upendo, muonesha utu, mmejali na ni mfano wa kuigwa kwa makundi mengine.
Naitwa Ahmad Hassan Tofiki, ndo mwenyekiti wa Dodoma Legends. Awali ya yote, napenda sana kumshukuru mkuu wa gereza. Alitupokea vizuri sana. Bila ya mapokezi yake ili jambo lisingefanya nini? Lisingefanikiwa. Naomba tumpongeze sana mkuu wa gereza. Na kama nilivyosema awali pale uwanjani, naomba nirudie hapa kwamba siku ya kwanza tuliokuja, lengo ilikuwa ni kuja kujua kwa mkuu wa gereza tunataka kuja kuleta msaada hapa, tulete msaada wa vitu vya aina gani. Katika huo msaada ndo akatueleza vitu vya kuleta. Hivi vyote ambavyo tumevileta hapa ni matakwa ambayo yanatakiwa na wanafunzi wetu ambao wanasoma hapa. Maana kuna watu wanakuja wanasema tunaleta vitu, wanaleta ambavyo vingine hata havihitajiki hapa. Kwa sisi tulikuwa tunataka tufanye kwanza tupate vile ambavyo vinahitajika hapa ambavyo vitatumika bila kupotea kitu chochote. Kwa hiyo tulifanya hilo kama alivyotuelekeza mkuu wa gereza. Na baada ya kutuelekeza vivyo akatuambia kuna changamoto kwenye jiko la upande wa wanafunzi kina mama. Tukaenda tukaliangalia ile jiko tukasema hapana, ngoja tulishughulikie ile jiko kuweza kulikamilisha. Kwa hiyo tulileta mifuko ya simenti, tulileta tiles hapa, tumeleta rangi, tumeleta wall putty, sawa, kwa ajili ya kukamilisha hilo jengo.